Ndugu zangu wapendwa, mimi ni mtume wa maadili. Jina langu ni Joseph Julius Goriama. Huduma ya kumtambulisha adui halisi wa mahitaji makuu ya wanadamu duniani ni moja ya huduma ambayo Mungu ameiweka ndani ya moyo wangu. Nataka kuchukua nafasi hii kuweza kuzungumza kwa habari ya adui halisi. Nazungumza kwa habari ya adui halisi wa mahitaji makuu ya wanadamu duniani. Ndugu zangu wapendwa, hapa duniani kuna mahitaji makuu manne ambayo wanadamu tunayapigania usiku na mchana. Hitaji letu la kwanza, kila mwanadamu anahitaji mafanikio. Kila mwanadamu anahitaji mafanikio. Kila ndoa inahitaji mafanikio. Kila familia, ukoo, kabila, serikali, bunge, mahakama, taifa, huduma, dini, dhehebu, kila eneo la maisha linahitaji mafanikio katika nyanja mbalimbali. Hitaji letu kuu la pili ni ustawi. Kila eneo la maisha linahitaji ustawi. Ndoa inahitaji ustawi, familia, ukoo, kabila, serikali, bunge, taifa, dini, kila dhehebu, jamii, jumuiya, shule. Ustawi ni hitaji la kila eneo la maisha yetu. Hitaji la tatu ni maisha bora. Kila mwanadamu anahitaji maisha bora, anahitaji maisha yaliyo bora. Na hitaji la mwisho ni maendeleo. Sio tu maendeleo, bali wanadamu tunahitaji maendeleo endelevu, sustainable development. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na ukweli kwamba wanadamu tunahitaji maisha bora, mafanikio, ustawi na maendeleo endelevu, asilimia kubwa ya wanadamu hapa duniani tunajikuta tuna maisha magumu, maisha ya dhiki, maisha ya tabu, ya mateso, simanzi, magonjwa, umaskini. Tuna maisha magumu kwa kweli. Asilimia kubwa ya wanadamu kwa kweli hatuna maisha ya ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio kama tunavyotaka. Sasa, kwa sababu lengo kuu la wanadamu ni kupata ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio, kila mwanadamu hutafuta kujua ni nani anayemkwamisha kupata maisha bora, kupata ustawi, kupata maendeleo na kupata mafanikio. Kila ndoa, familia, ukoo, serikali, bunge, taifa, kila wanadamu popote walipo, wanaposhindwa kupata mafanikio, ustawi, maendeleo na maisha bora, hutafuta kujua nani kikwazo, nani kizuizi, nani anayewazuia kufanikiwa. Na ndio maana watu wengi huenda makanisani, wanatabiriwa na manabii. Ndugu yako ndio mchawi, bibi yako, shangazi yako, mzazi wako. Wanadamu wanapenda kusikia kwa sababu wanajiuliza, kwa nini mimi sifanikiwi, sistawi, sipati maendeleo, sipati mafanikio? Nani ni kikwazo? Kwa hiyo, kwa hali hiyo, watumishi wa Mungu feki wanawapa watu majibu rahisi ya kuwafanya wafikirie ndugu zao, wanadamu wenzao ndio kikwazo chao au maadui zao wa kupata ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio. Hali hiyo inafanya hata huku duniani watu kwenda kwa waganga wa kienyeji kupiga ramli. Watu wengi wanafanya ushirikina wakitafuta kujua ni nani hasa adui anayewazuia kustawi, kupata maisha bora, mafanikio na mambo kama hayo. Ndugu zangu wapendwa, katika hii hali ya kutafuta adui anayewazuia watu kupata ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio, wanadamu tunasingiziana sana, kwa sababu tunatafuta majibu, tunatafuta majibu ya maswali yetu. Kwa hiyo hii imewarahisishia makanjanja Imewarahisishia sana waganga wa kienyeji, imewarahisishia sana waganga wa kienyeji walio ndani ya madhehebu ya Kikristo wanaojiita manabii. Imewarahisishia kwa sababu wamekuwa wakiwapa watu majibu mepesi. Hakuna kitu kinachonisikitisha kama nabii anapowachonganisha watu, watu wanawachonganisha watu. Sasa mimi katika utafiti ambao nimekuwa nikiufanya wa kutafuta kujua adui halisi wa ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio ya watu, nilianza utafiti huu miaka mingi iliyopita, nikafika mahala nikajiridhisha. Kwa hiyo ninapoamua sasa kuanza kuzungumza, nazungumza kitu ambacho nimekifanyia utafiti kwa miaka mingi. Ndugu zangu mnaonisikiliza, adui wa ustawi wako, maendeleo yako, maisha yako kuwa bora, adui anayezuia mafanikio yako sio mwanadamu yoyote unayemfikiria, sio bibi yako wala shangazi yako wala babako mdogo, mamako mdogo, sio ndugu yako yoyote, wala sio Mtanzania mwenzako yeyote, wala sio mtu yoyote wa dini yoyote, wa chama chochote cha siasa, wa kabila lolote, jinsia yoyote, rika lolote. Hapana. Na hasa Wakristo, naomba mnisikilize. Biblia imeweka bayana ya kwamba vita vyetu sisi Wakristo si juu ya damu na nyama. Biblia imepiga marufuku kabisa kwa Wakristo kuwachukulia wanadamu wenzao kama ndio maadui wa ustawi wao, maendeleo yao, maisha yao bora na mafanikio. Ndugu zangu, leo naomba nimtambulishe adui halisi wa ustawi na maendeleo ya wanadamu. Kwa kifupi tu, adui huyo anaitwa mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili. Ndugu zangu wapendwa, ukisoma kwenye kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 8 mstari wa 6, Biblia inasema, sikieni maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili. Hekima anazungumza, anasema nitasema yaliyo mazuri, sikieni nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili. Mtu mwenye hekima ni mtu mwenye tabia njema, ni mtu mwenye maadili katika midomo yake. Nataka kuwatambulisha adui wa ustawi wako wewe unanisikiliza, adui anayezuia mafanikio yako, maendeleo yako, adui anayezuia wewe kuwa na maisha bora, sio mwingine bali ni mmomonyoko wa maadili. Hapa duniani kumejengeka tabia zinazoitwa mmomonyoko wa maadili. Hapa duniani kumejengeka mfumo unaoitwa mmomonyoko wa maadili. Hapa duniani kumejengeka utaratibu unaoitwa mmomonyoko wa maadili. Tabia hizi mbaya, mifumo hii mibaya, taratibu hizi mbaya ndizo kikwazo kwa wengi kupata ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio. Sasa unaweza ukaniuliza, mmomonyoko wa maadili ni nini? Sikiliza kwa makini. Mmomonyoko wa maadili ni kujengeka kwa tabia mbaya katika maisha ya wanadamu. Ni kujengeka kwa tabia mbaya. Tabia mbaya zipi? Tabia mbaya za kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneneana maneno mabaya, kutendeana matendo mabaya, kuonana kwa jicho baya, kuhusiana kwa mahusiano mabaya, kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki. Mambo haya 8 ndiyo yanaitwa mmomonyoko wa maadili. Kwa definition nyingine, mmomonyoko wa maadili ni kujengeka kwa utaratibu mbaya wa maisha. Utaratibu mbaya. Utaratibu mbaya upi? Utaratibu wa kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneneana maneno mabaya, kutendeana matendo mabaya, kuonana kwa jicho baya, kuhusiana kwa mahusiano mabaya, kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki. Utaratibu mbaya wa namna hii ndio unaitwa mmomonyoko wa maadili. Definition ya tatu ya mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili ni kujengeka kwa mfumo mbaya wa maisha. A bad system, mfumo Mfumo wa kuwaziana mawazo mabaya, wa kutazamiana mabaya, mfumo wa kuneneana maneno mabaya, kutendeana matendo mabaya, kuonana kwa jicho baya, kuhusiana kwa mahusiano mabaya, kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki. Huu ni mfumo ambao unajengwa. Watu wamejengeka katika kuwawazia wengine mabaya, kuwatazamia wengine mabaya, kuwanenea wengine mabaya, kuwatendea wengine mabaya, kuwaona wengine kwa jicho baya, kuhusiana na wengine kwa mahusiano mabaya, kuwafanyia wengine maamuzi yasiyo ya haki na kuwasimamia kwa misimamo isiyo ya haki. Mfumo wa namna hii ndio unaoitwa mmomonyoko wa maadili. Ndugu zangu mnaonisikiliza, narudia tena, adui wa mafanikio yako, ustawi wako, maendeleo yako, maisha yako bora, sio mwanadamu yeyote yule. Mfumo mbaya uliojengeka katika maisha ya watu kwenye mioyo ya wanadamu, mfumo mbaya, tabia mbaya, utaratibu mbaya ndiyo adui anayekwamisha watu wengi kupata ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio. Ndugu zangu wapendwa, hizi tabia mbaya ambazo naziita mmomonyoko wa maadili ndiyo chanzo kikuu cha utengano katika maisha ya wanadamu. Ni chanzo kikuu cha kuimarika kwa uovu katika maisha ya wanadamu, na ni chanzo kikuu cha kujengeka kwa mambo yasiyo ya haki katika maisha ya wanadamu. Leo hii ukiangalia ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili. Fuatilia, utagundua ndoa nyingi zinazovunjika sio kwa sababu ya tabia njema, tabia mbaya, mfumo mbaya wa maisha, utaratibu mbaya wa maisha umesababisha ndoa kuvunjika. Utakuta wanandoa wanawaziana mabaya, wanatazamiana mabaya, wananeneana mabaya, wanatendeana mabaya, wanaonana kwa jicho baya, wanahusiana vibaya, wanafanyiana maamuzi yasiyo ya haki na wanasimamiana kwa misimamo ya haki. Usitegemee ndoa hiyo itadumu. Hiyo ndoa lazima ivunjike. Mahala popote katika maisha ya wanadamu, mahala ambako watu wamekaribisha kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneniana vibaya, kutendeana mabaya, kuonana kwa jicho baya, kuhusiana vibaya, wamekaribisha kufanyana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki, mahala hapo amani ya kweli haiwezi kuwepo, upendo wa kweli hauwezi kuwepo, haki haiwezi kuwepo. Kwa lugha nyingine, mmomonyoko wa maadili una attract uwepo wa ibilisi mahala hapo. Mahala popote penye mmomonyoko wa maadili, Mungu hayupo, shetani anaishi hapo. Na ndio maana kukuonyesha ya kwamba mahala ambako kuna mmomonyoko wa maadili shetani yupo. Mahala penye mmomonyoko wa maadili utakuta pana fujo, pana vurugu, pana chuki, pana huzuni. Utakuta pana hofu, pana mashaka, pana wasiwasi, pana uoga, pana mauti, mauaji, pana migogoro isiyokwisha. Mahala ambako mmomonyoko wa maadili upo, amani ya kweli na furaha ya kweli haviwezi kuwepo, kwa sababu amani na furaha ni matokeo ya uwepo wa Mungu mahala, na Mungu anapokuweko mahala, maadili mema lazima yawepo. Ndugu zangu wapendwa, leo hii ukiangalia kanisa la Mungu duniani, Wakristo wanawaziana mabaya, wanatazamiana mabaya, wananeneana mabaya, wanatendeana mabaya, wanaonana kwa jicho baya, wanahusiana vibaya, wanafanyana maamuzi yasiyo ya haki na wanasimamiana kwa misimamo isiyo haki. Watapataje ustawi? Watapataje maendeleo? Watapataje mafanikio? Watapataje maisha bora? Leo hii ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania tunawaziana mawazo mabaya, tunatazamiana mabaya, tunaneneana maneno mabaya, tunatendeana matendo mabaya, tunaonana kwa jicho baya, tunahusiana kwa mahusiano mabaya, tunafanyiana maamuzi yasiyo ya haki na tunasimamiana kwa misimamo isiyo haki. Tunawezaje Watanzania katika hali hii ya mmomonyoko wa maadili kupata ustawi, kupata maendeleo, kupata maisha bora na kupata mafanikio katika nyanja mbalimbali? Tunawezaje? Tunawezaje? Leo hii unakuta ndani ya chama kimoja cha siasa Ndani ya chama cha siasa unakuta wanachama ndani ya hicho chama wanawaziana mabaya, wanatazamiana mabaya, wananeneana mabaya, wanatendeana mabaya, wanaonana kwa jicho baya, wanahusiana vibaya, wanafanyiana maamuzi na misimamo ya kudharauliana, kukataana, kubaguana, kisasi, dhuluma na mambo kama haya. Ndani ya chama kimoja kuna mmomonyoko wa maadili. Chama chao kinawezaje kupata ustawi mkubwa? Kinawezaje kupata maendeleo makubwa? Kinawezaje kupata maisha bora? Kinawezaje kupata mafanikio katika nyanja mbalimbali? Haiwezekani. Leo unakuta ndani ya dini, iwe ni dini ya Kikristo au ndani ya Uislamu. Chukulia ndani ya Uislamu, Waislamu wanawaziana mabaya, wanatazamiana mabaya, wananeniana mabaya, wanatendeana mabaya, wanaonana kwa jicho baya, wanahusiana vibaya, wanafanyana maamuzi na misimamo ya kudharauliana, kukataana, kubaguana, kisasi, dhuluma na mambo kama hayo. Waislamu wanawezaje kupata mafanikio katika nyanja mbalimbali? Wanawezaje kustawi? Wanawezaje kuendelea? Wanawezaje kupata maisha bora kama wamekumbatia mmomonyoko wa maadili? Haiwezekani, haiwezekani. Fikiria katika hii dunia, wanadamu tunawaziana mabaya, tunatazamiana mabaya, tunaneneana maneno mabaya, tunatendeana matendo mabaya, tunaonana kwa jicho baya, tunahusiana kwa mahusiano mabaya, tunafanyana maamuzi na misimamo isiyo ya haki. Tunawezaje wanadamu katika hii dunia kuifanya dunia kuwa mahala bora pa kuishi kama tumekumbatia mmomonyoko wa maadili? Tunawezaje kupata ustawi? Tunawezaje wanadamu kupata ustawi, maendeleo endelevu, mafanikio katika nyanja mbalimbali na ustawi kama tunakumbatia mmomonyoko wa maadili? Ndugu zangu wapendwa, nataka utambue adui wa ustawi wako, maendeleo yako, maisha yako bora na mafanikio sio mtu huyo unayemfikiria, sio hiyo ndoa unayoifikiria, sio hiyo familia unayoifikiria, sio hicho chama cha siasa unachokifikiria, sio serikali unayoifikiria. Nataka uelewe kwamba adui wa ustawi na maendeleo yako sio watu wa hiyo dini unaowafikiria, sio watu wa dhehebu hilo unaowafikiria, sio huyo mtumishi wa Mungu unayemfikiria. Nataka uelewe adui halisi wa ustawi wako, maendeleo yako, maisha bora na mafanikio yako ni mmomonyoko wa maadili. Ni mmomonyoko wa maadili. Huyo mtu unayemfikiria kama ni adui yako, nakwambia hata akifa hautastawi, hautaendelea, hautapata maisha bora, kwa sababu wewe umewekeza akili kwa adui ambaye si adui yako halisi. Wapo watu wanaodhani labda adui wa ustawi wao, maendeleo yao, maisha yao bora na mafanikio yao, wanadhani labda adui yao anayewazuia wao kupata ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio, wanadhani ni Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wanajidanganya hivyo, wanadhani asingekuwa yeye pengine wangestawi, wangepata maendeleo, maisha bora. Si kweli, si kweli. Hata akiondoka, kama vita dhidi ya mmomonyoko wa maadili havijapiganwa, nataka nikwambie maisha yako yatabaki kama yalivyo au yatakuwa mabaya kuliko ulivyo hivi sasa. Ndugu zangu, watu wanaweza kadhani labda adui wa ustawi na maendeleo yao ni Chama cha Mapinduzi. Nataka nikwambie wazi, ndani ya kila chama watu wanawaziana mabaya, wanatazamiana mabaya, wananeneana maneno mabaya, wanatendeana mabaya, wanaonana kwa jicho baya, wanahusiana vibaya, wanafanyana maamuzi na misimamo isiyo ya haki. Hapa karibuni kulikuwa na uchaguzi ndani ya chama fulani cha siasa. Sote wa Tanzania tumeshuhudia, ni chama cha upinzani. Tumeshuhudia watu ndani ya kile chama jinsi walivyokuwa wanawaziana mabaya, wanatazamiana mabaya, walivyokuwa wananeneana maneno mabaya, matusi, walivyokuwa wanatendeana mabaya, wanaonana kwa jicho baya, wanahusiana vibaya, walivyokuwa wanafanyana maamuzi na misimamo ya kudharauliana, kukataana, kubaguana, ukabila, upendeleo, dhuluma, unyonyaji, kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda anasa, upendeleo, ubinafsi, vita, kisasi, kujikweza, kukosa shukrani, uzurulaji. Tuliona mambo ya kutisha mpaka kiongozi mmoja mkubwa mwandamizi wa hicho chama alisubutu akasema, kama Chadema tungepewa madaraka Kwa hali hii sisi tungeweza kuja kuwa wabaya kuliko CCM. Si walisema? Hiyo kauli ikusaidie kuelewa adui halisi wa Watanzania anayezuia Watanzania kuwa na ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio katika nyanja mbalimbali. Sio chama cha siasa, sio serikali, sio rais, sio bunge, sio mahakama. Adui yetu wa Tanzania ni mmomonyoko wa maadili, na watu wanaotaka tuwaamini kwamba wanaweza kutusaidia kupata ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio, waonyeshe kwanza ndani ya taasisi yao uwezo wao wa kupambana na mmomonyoko wa maadili. Waonyeshe uwezo wao wa kupambana na tabia mbaya za kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneneana mabaya, kutendeana mabaya, kuonana kwa jicho baya, kuhusiana kwa mahusiano mabaya. Waonyeshe uwezo wao wa kupambana na tabia za kufanyana maamuzi mabaya na misimamo mibaya. Wakionyesha uwezo wao katika hilo eneo, tunaweza tukawaamini, tunaweza tukawaamini, tunaweza tukawaamini, tukawapa majukumu makubwa zaidi ya kitaifa. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, nataka niseme na wewe ndugu yangu unayenisikiliza, mmomonyoko wa maadili ndio tatizo kubwa linalotukabili wanadamu. Mmomonyoko wa maadili, asikudanganye mtu. Mwaka huu wa 2025, ili niwasaidie Watanzania kuelewa ya kwamba adui wa ustawi, maendeleo yetu, maisha bora na mafanikio sio rais wa taifa letu, sio Chama cha Mapinduzi, sio serikali, sio bunge, sio mawaziri, sio wa mahakama. Nitasimama kumuunga mkono Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kutoa sababu ambazo zimenipelekea Mungu aniongoze kumsaidia mama huyu kuendelea kutawala miaka 5. Na ni maombi yangu Watanzania tuungane kupambana na mmomonyoko wa maadili. Asanteni kwa kunisikiliza. Nitaendelea wakati mwingine. Mimi ni Mtume Joseph Julius Goriama, mtume wa maadili. Asanteni kwa kunisikiliza.